Wananchi wa kijiji cha Luganga kilichopo wilayani Iringa wameuomba uongozi wa halmashauri hiyo pamoja na wakala wa barabara mkoani humo TANROADS kuanza kuchukua tahadhari kwa kuimarisha miundombinu ya barabara kutokana na kuwepo na hatari ya kubomolewa na maji ya mvua zinazoendelea kunyesha. Ombi hilo limekuja baada ya kuzolewa kivuko cha maji cha skimu ya umwagiliaji ya Luganga, huku daraja jingine likiwa hatarini kusombwa kutokana na kusukwasukwa na magogo yaliyosafirishwa na maji ya mto Hoho. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Kazi ya kuondoa magogo na miti iliyonasa kwenye nguzo za daraja la kuvusha maji la skimu ya Luganga ikiendelea hapa, ambapo wananchi wamedamka alfajiri kuokoa hatari hiyo.
Kwa hiyo mvua, maji yamekuja mengi sana kuzidi kiwango ambacho kimeshawahi kutokea. Na kwa taarifa ya wananchi hapa jana, maji yalipita mpaka usawa wa daraja pale juu. Kwa hiyo magogo yamekuja kuziba hizi sehemu zote, ndio maana maji akawa anashindwa kutafuta njia ya kupita. Lakini kuna kivuko cha chini kile kimeondoka chote. Kulikuwa na vivuko viwili. Kwa hiyo athari kidogo zilizopatikana katika eneo hili ni pamoja na hapa kuondoka kivuko, lakini kama mnavyoona kwenye daraja hili limetikisika kabisa kiasi kwamba hapa natilia shaka hali ya usalama.
Nashukuru baada ya kuona kwamba mmefika hapa nyinyi, ili muangalie na nyinyi dalili kwamba mbaya, maana ukianguka ule mfereji tutapata tabu sana.
Maji hayo hayakuliacha daraja kubwa kwenye mto Hoho, kwani yamesababisha kuta za kingo za daraja kulika na nguzo kupata nyufa. Mhandisi wa ujenzi wa wilaya ya Iringa amekiri kuwa hali hiyo inahitaji kudhibitiwa.
Ushirikiano na wananchi watahakikisha kwamba maeneo yote ya daraja yaliyozuiliwa kama kwenye nguzo uchafu ule utolewe, lakini bado serikali ina kazi ya kufanya kuhakikisha maeneo ya nguzo za kuingilia, yani abutments, ziweze kuimarishwa kwa kujengewa tena kuta za mawe pamoja na zege, ili daraja hili itokee tena hali ya mvua kama hii, daraja lisiathirike.
Mkuu wa wilaya Richard Kasesela anaagiza TANROADS na halmashauri kukagua barabara zote ili kuona zenye dalili za hatari na kuchukua tahadhari kabla ya shari.
Kilichonishtua zaidi ni ile eneo la skimu yetu ya umwagiliaji ambayo nina wasiwasi tukiiacha inaweza kasababisha wakulima wote wanaotegemea hii skimu huko zaidi ya 3,000 wakakosa skimu hiyo. Lakini pia daraja hili kuna dalili kabisa likaondoka. Kwa hiyo nimemwelekeza mkurugenzi kwanza wasaidie wale kupata vifaa vya kuweza kuondoa magogo haya.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.